Hati zako kuanzia sasa hivi ndo hizo hapo.
Sawa. Mbona jina kama sio la kwako? Au ndo wale mlirudia shuleni alafu pia ukiwa huku raia unatumia majina mengine?
Hapana, jina ndo hilo hilo, hilo ndo jina la ukoo.
Kwa sasa nadhani hii ni mali yangu halali.
Hamna shida.
Ya, mimi nikushukuru kwa sababu tumeanza vyema, tumemaliza vyema.
Sasa.
Hakuna kinachobadilika. Shukrani sana.
Haya, nashukuru.
Ya, asante sana.
Haya.
Karibu sana Mariam.
Asante sana.
Hapa bana ndo nyumbani.
Pazuri kweli.
Ya, wazazi walijitahidi.
Hiyo ndio kwa nataka kutapeli nyumba nzuri hivi.
Hayo mengine tuachane nayo kwa sababu tayari shapita hayo. Hapa sasa hivi tuko mambo mapya.
Binadamu hawa kweli jamani.
Kwa kweli nikushukuru sana kwa sababu usingekuwa ni wewe, pengine mimi bado ningekuwa bado mtaani, ningekuwa sijui kulala kwangu, kula kwangu kama unavyoona. Nadhani hiyo siku tumekutana kama ulivyoniambia, hiyo vurugu hiyo
Jamani binadamu.
kidogo, si nimefia pale barabarani.
Mungu wa maajabu kweli. Mambo mengine sasa.
Tunamshukuru Mungu. Hebu ngoja nikuletee kinywaji kwanza, huko napiga story. Ndio kuna kinywaji. Karibu sana.
Asante.
Hebu niambie sasa. Unapenda kuangalia movie gani?
Yote tu.
Yote tu. Basi ngoja tuweke. Tunaangalia hapa mali.
Peleka sinema kama hii, wanasema hapo ndo umeharibu sasa.
Hivi umeipenda hiyo?
Nimeipenda, ni nzuri kweli.
Huku hapawezei.
Wow, kakaangu umependeza.
Asante bwana. Na wewe pia umependeza.
Pole na kazi lakini. Kazi zinaendaje?
Namshukuru Mungu bwana. Kidogo sasa hivi naona kuna wateja sasa hivi wana hivyo bwana.
Kwa hiyo unazipatapata kidogo kidogo.
Yaani kwambie kitu kimoja dada yangu, sawa? Kwa hiki ulichonitengenezea, sidhani kama ninaweza nikaja nikakusahau, kwa sababu umenipa maisha. Yaani sikutarajia kama Kwa maisha ambayo nilikuwa nayo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani sasa hivi naonekana mtu kati ya watu, na mimi nakaa na watu naonekana ni mtu. Naona nikushukuru tu, asante sana.
Asante, usijali. Ah, samahani. Japo nitakukumbusha mambo mengi sana ambayo ulishasahau, lakini inabidi tu unisamehe kakaangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwanza umeomba samahani. Sawa. Hutaki kuniomba samahani. Wewe ni dadangu sasa hivi, ni familia. Chochote unaruhusiwa kuniuliza. Sawa? Wala usiwe na mashaka wala kuwa na hofu. Mimi ni kakako, ni ndugu yako. Sasa hivi ni familia. Sawa? It's okay, yani kuwa free.
Hivi ilikuwa kwaje mpaka dadangu akakuokota huko njiani akakuleta hapo ujitambui?
Ni story ndefu kidogo. Kwa hiyo inahuzunisha pia.
Pole.
Ilikuwa
Ina maana huko leo hatufungue kinywa?
Naleta shemu.
Ah, na wewe naye kudeka kwako nako kumezidi.
Karibu shemu.
Haya, asante. Wewe, ina maana huko kwenu wanakula pasi na nani bila kuna mikono?
Shemu, maji ya kunawa si haya hapo, kila siku tunanawa pale.
Ndiyo, hata mimi najua kwamba maji ya kunawa yako pale, lakini kwa huoni mimi ni mkubwa au mpaka niseme mzee? Ah, basi ngoja nikanawe mimi mwenyewe tu. Maana maka mengine shida tu. Na hili nalo leo maji sijui vipi. Haya. Wewe mwanamke, kwa sababu nina masikio mawili na maandazi nayo ni mawili, tweti.
Be shemu. Shemu, vitafunio vimeisha jikoni ndio vilikuwa vimebaki hivyo hivyo. Mimi mwenyewe sijanywa hata chai shemu.
Sasa mimi hayo siyajui. Peleka mimba yako kama ya panya hiyo huko. Wewe. Njoo. Njoo kwanza chakula chako hiki. Vya baridi hivi. Chakula hiko umekitoa kwenye friji.
Hapana shemu.
Mbona cha baridi hivi? Fanya haraka, nasema chukua ukale wewe.
Shemu, mbona siku hizi uko hivyo?
Ah, tunabishana.
Shemu, mbona hivyo?
Wewe mwanamke,
Be shemu.
Umenichosha na ushemeji kila wakati. Hebu njoo hapa. Unaweza ukatabiri kwamba nahitaji nini?
Siwezi kutabiri shemu.
Haya, niletee maji ya kunywa.
Aya shemu.
Hata hivyo umekaribia. Ina maana mwaka mzima maji umeyafuata?
Nakuja shemu.
Basi basi, mimi si ng'ombe.